Baridi imeingia mpaka kwenye mifupa. Naomba mkalie hivi viti vya mbele. Haleluya. Tumepata tena neema ya kuwepo madhabahuni kwa Bwana. Tumepata neema ya ajabu kuwepo nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Hakuna aliye kama yeye na hakuna wa kulinganishwa naye. Tunapopata neema kama hii, fanya ufanyavyo ili uweze kupata faida ndani ya neema hiyo, kwa sababu wapo wengi ambao walitamani wawepo, lakini labda wamepatwa na shida au kwa sababu ya hali ya hewa wengine wameshindwa kuja. Wewe ni nani au mimi ni nani? Si kwa uwezo wetu, si kwa sababu ya unyoofu wa mioyo yetu, bali ni neema yake tu. Kwa unapoona umefika nyumbani kwa Bwana, jua ya kwamba kuna jambo jipya ambalo litaenda kutendeka kwenye maisha yako. Haleluya. Usikubali kupoteza hata dakika moja. Usikubali neno hata moja likakupita, kwa sababu hujui labda siku ya leo ndo siku yako ya kukutana na muujiza wako. Labda jioni ya leo ndiyo siku Bwana atakapokutembelea. Na nzuri zaidi ni Jumatano ambayo huwa tunajifunza neno. Na katika neno kuna yote yale ambayo tunayataka mbele za Bwana. Katika neno Bwana anazungumza nasi. Katika neno Roho Mtakatifu huwa anazungumza na mioyo yetu. Katikati ya neno huwa tunajazwa nguvu zingine. Katikati ya neno huwa tunaona majibu ya maswali ya mioyo yetu. Ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu pia unaweza kukaa mahali hapa ila mawazo yako yako nje kabisa. Yesu akaambia mitume wake wakati alipopaa mbinguni, akawaambia pasiwepo hata mmoja atakayetoka nje ya wapi? Ya Samaria. Haleluya. Haleluya. Mkae kwa pamoja, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Alichokuwa anamaanisha ni kitu gani? Alikuwa anataka wakae kwa pamoja, mawazo yao yakawe moja, nia yao wakanie mamoja, ili chochote ambacho Bwana aliwaahidi kiweze kutimia. Kwa hiyo ukipeleka mawazo yako mbali, sikiliza, utasababisha hata wengine wasiweze kupokea. Usipeleke mawazo yako mbali na mahali hapa ulipo. Usipeleke mawazo yako mbali na neno ambalo wanakuja kutuhubiria. Usikubali shetani akakuletea yale uliyoyapitia jana au ulipitia mchana wa leo. Yaache huko huko. Mtegemee Bwana ya kwamba kuna jambo jipya ambalo anakuja kutenda jioni ya leo kwenye maisha yako. Haleluya. Usipoelekeza mawazo yako, moyo wako, nia yako, yani kila kitu chako kwa Bwana, ili na yeye akashuke na kutamalaki na kutenda kitu kipya kwenye maisha yako, itakuwa tofauti na kile kilichokuleta mahali hapa. Utakuwepo kimwili, lakini kiroho uko mbali. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi ya leo kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana. Nyinyi ni wa thamani machoni pa Bwana, pia ni wa thamani Bethania. Sidhani ya kwamba kuna mchungaji anaweza kusimama akahubiria viti. Haleluya.
Kwa imani inawezekana. Amen. Lakini atakayepita anasema huyu sasa zimegusana, si ndio? Kwa hiyo ndio maana ninasema ya kwamba wewe ni wa thamani. Siwezi kupata nguvu ya kusema kwa sauti hivi ama ujasiri wa kuzungumzia ninayoyazungumzia kama hukai kwenye kiti hicho. Wewe ndiye unanipa nguvu ya mimi kutumia ile nguvu ya Bwana au kile ambacho Bwana aliweka ndani yangu. Hakunipa ili nizungumze na viti au ukuta, alinipa ili niweze kuzungumza na wanadamu. Haleluya. Haleluya. Hata askofu hawezi kupata ujasiri wa kuombea hapa eti watu wapone. Ataombea viti vipone. Ataombea viti viweze kubadilishwa. Ataombea, ni wewe ndio unayesababisha akasimama na kutenda kile ambacho Bwana alimtuma kutenda na muujiza ukatokea. Hautatokea juu ya viti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe ni wa thamani machoni pa Bwana, pia ni wa thamani. Betania, jichapie makofi. Ninawapenda sana. Hapa ndo tunashonaga mimi na nyinyi. Tulisikia hapa baba anatupa ushuhuda wa yule alikuwa na ukoma. Akasema ya kwamba alimpigia simu akamwambia, na wanawake wananichekea na kina mama wananichekea. Haleluya. Kumbe ninaweza tena kupendwa. Kumbe kupendwa kuna thamani yake. Sasa nawashangaa napoambia nawapenda, mnaniangalia kama movie. Eti siwadanganye, ninawapenda. Haleluya. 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 Kumbe hata mama kumchekea mtu wa kiume kuna thamani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisikia Jumapili. Haleluya. Haleluya. Basi simama kwa miguu yako wakati tutaenda kumpokea baba yetu anapokwenda kutuhubiria jioni ya leo, na uchape makofi mengi sana kama tupo milioni. Karibu baba.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Chapia Yesu makofi mengi sana. Leo tuko wengi sana. Sasa kama tuko wengi, naomba watu wazima wote tuhamie viti hivi hapa. Kuanzia kijani kwenda huko. Huko tuache watoto tu. Labda na mtu mmoja wa kuangalia watoto wasi. Lakini wote tukae maeneo haya. Haleluya. Nimeomba hivyo kwa sababu hatuna garanti na umeme. Naweza ukafika mahali umeme ukatu. Sasa wakati ibada imeshakolea tuanze kuhamishana tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tutukae. Ni Jumatano nyingine ambayo Bwana ametupa nafasi ya kukutanika mahali hapa, na kila mmoja ana shauku ya kujua Mungu anasema nini juu ya maisha yake leo. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja anataka kujua Jumatano ya leo Mungu ameandaa nini juu ya maisha yako. Leo nataka tuongee habari ya tohara. Tohara. Tutaianza tu leo, najua tutaimaliza. Tutaanza tu. Kana tutaendelea Jumatano, tutaendelea Jumapili. Lakini tutaka tujue tohara. Tohara ni nini?
Katika maisha yetu ya kawaida kabisa ya mila na desturi zetu, wengi tunatoka katika makabila ambayo watu huwa wanafanywa tohara. Na kila kipindi au wana majira yao, wana vipindi vyao. Inapofika wakati huo wanajua ni kipindi cha tohara. Na hivyo hivyo katika Biblia napo kuna tohara. Bwana asifiwe sana. Sasa leo sitaki kuongelea tohara ya kimwili. Nataka tuangalie tohara ya kiroho. Tohara ni nini ndani ya Biblia? Tohara ya zamani ya kimwili ambayo ilikuwa inawafanya Mungu alipoagiza kwamba Ibrahim na ukoo wake watahiriwe. Kwa hiyo ilikuwa inawafanya watu watengwe, kwa sababu kuna makabila ambayo walikuwa hawaendi katika, yaani walikuwa wanahesabika sio Waisraeli, yani walikuwa wanahitaji kutahiriwa kipindi hicho ni Waisraeli tu. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanatengwa watu wa makabila mengine ambao si Waisraeli kwa sababu ya hiyo tohara, kwa sababu walikuwa wanaangalia tohara ya kimwili. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tunataka tuangalie tohara ya kiroho. Tohara ni nini ndani ya Biblia? Tohara unaweza ukaipa maneno kwamba tohara ni kuwa mahususi zaidi. Tohara ya moyo ni unyenyekevu, imani, tumaini na hisani. Tohara ya moyo ni unyenyekevu, imani, tumaini na hisani. Hiyo ndio tohara ambayo tunaenda kuizungumzia leo. Tunaenda kuzungumzia tohara ambayo inabebwa na mambo yanaitwa unyenyekevu, imani, tumaini na hisani. Naomba tuanze kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14 mpaka 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14 mpaka 16.
Yes. Biblia inasema, tazama mbingu ni mali za Bwana.
Tazama mbingu ni mali za Bwana Mungu wako,
Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi, na vitu vyote vilivyomo, Tena Bwana aliwafurahia baba zako,
na mbingu za mbingu, na nchi, na vitu vyote vilivyomo. Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda,
na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, Naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo.
Ndio.
Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo gumu.
Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Tazama mbingu ni mali za Bwana, mbingu za mbingu na nchi, vyote vilivyomo. Tena Bwana atawafurahia baba zako, aliwafurahia baba zako na kuwapenda, Akawachagua wazao wao baada yao. Naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Kwa hiyo sasa, kumbe mioyo yetu inahitaji tohara. Mioyo yetu inahitaji tohara. Ili tuweze kuupokea upendo wa Mungu kwetu, ambao aliupenda baba zetu, akawapenda. Tena anasema na akawapenda na nyinyi pia. Lakini huo upendo wa Mungu hauwezi kukaa ndani yenu msipotahiri mioyo yenu na mkaondoa kuwa na shingo ngumu. Kumbe mioyo yetu tusipoitahiri, tukaondoa uchafu, tukaondoa mambo yote machafu ambayo yanatufanya tuwe mbali na Mungu, haya ambayo Mungu aliwapa wazazi wetu hatutayapokea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe tunahitaji kufanywa tohara, si ya mwili, si tohara ya mwili. Mimi najua kidogo mila za Wagogo, kwa naendaenda sana kipindi fulani huko. Kifika miezi fulani karibu na kuvuna, wanachukua wale vijana wakubwa wakubwa wameona kwa sasa kwamba wanataka kuwatoa kwenye lika la utoto waingize kwenye ujana, wanapeleka polini huko. Unaita wanyamuluzi. Bwana asifiwe sana. Wanapeleka huko. Siku ya kuwatoa huko wanapaka majivu, wanawafanyia sherehe. Sasa wakitoka pale wanaogeshwa, sasa kwambia sasa nyinyi sio watoto tena, mmekuwa nini? Vijana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanapofika lika lile sasa, wakishatangazwa kwamba sasa ni vijana, wanalinga kwamba sisi hatuhesabiki kama watoto tena, sisi ni vijana. Kwa hiyo kumbe hata sisi tunapoanza kumtafuta uso wa Mungu, hatuwezi tukapokea tukiwa katika hali zile zile za zamani. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tukubali kugeuzwa. Kwa maana nyingine kwamba tohara ni kugeuzwa. Haleluya. Kugeuzwa mioyo yetu, yani kubadilishwa. Ndio anasema tahirini govi za mioyo yenu ili msiwe wenye shingo ngumu. Haleluya. Hebu tuangalie Walawi 26 mstari wa 41. Walawi 26 mstari wa 41.
Biblia inasema, mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao. Nitarudia, mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika nchi ya adui zao. Lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakubali adhabu ya uovu wao.
Haleluya.
Amen.
Kumbe tohara ni kunyenyekea. Haleluya.
Amen.
Anasema mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika nchi ya adui zao. Lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakakubali adhabu ya uovu wao. 42 anasema ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu, Nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi hiyo. Haleluya, haleluya. Yaani mutakapokubali kubadilisha mioyo yao ikawa ya unyenyekevu. Kwa hiyo kumbe tohara ni kugeuzwa, ni kutengeneza moyo ukawa moyo wa unyenyekevu. Anasema watakapojinyenyekeza nitalikumbuka agano langu nililomwahidi Yakobo, nililomwahidi Isaka, nilivyomwahidi Ibrahimu. Kwa hiyo tohara maana yake nyingine ni kuondoa kiburi. Tuondoe kiburi, uwe mnyenyekevu. Kwa hiyo tohara inatuomba tuwe wanyenyekevu. Unapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba jambo fulani, Mungu anataka unyenyekee, na anasema utakapofanya tohara ya moyo wako kwa unyenyekevu, analikumbuka agano alilomwahidi Yakobo, Isaka na Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu wako ndio utakapomfanya Mungu akumbuke agano lake. Turudi tena kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Nataka tujue kwamba tohara si kutahiriwa kwa mwili. Kuna mambo ambayo mioyo yetu inahitaji kutahiriwa. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 5 na 6.
Biblia inasema atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi walioimiliki baba zako, nawe utaimiliki. Naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai.
Haleluya. Atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi walioimiliki baba zako, nawe utaimiliki. Naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Lakini sharti moja tu, utahiri moyo wako. Haleluya. Ili haya ambayo Mungu aliwaahidi baba zako, yale ambayo baba zako alimiliki, na wewe utamiliki. Ila sharti ni moja, ni kutahiri moyo. Sharti ni moja, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako moyo wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Kwa hiyo bila kugeuzwa, bila Mungu kuugeuza moyo wako ukamjua yeye na kumpenda yeye, hiyo ahadi aliyoiahidi hataweza kuitimiza. Kuna mambo mengi ambayo mwanadamu Mungu ametuahidia, lakini anashindwa kuyatimiza kwa sababu bado tuna viburi ndani yetu. Mioyo yetu hatujaruhusu Mungu akaigeuza. Yaani bado tunatembelea historia. Yaani bado tunatembea na mambo ya kuangalia babu alifanyaga nini. Lakini kumbe kuna ahadi ambayo Mungu ametuahidi. Tunachopaswa kufanya nini? Ni kukubali Mungu aigeuze mioyo yetu, aitahiri.
Sema Mungu ataitahiri mioyo yetu ili tumpende. Kwa hiyo bila Mungu kuingilia kati akakufanya kuwa mtu wa tofauti ukaweza kumpenda Mungu, hawezi kutimiza. Unajua wakati mwingine hata midomo inahitaji tohara. Midomo hii, kwa sababu wakati mwingine midomo yetu inatamka mambo ambayo hata shetani akisikia anaweza kujificha. Hata shetani anaweza akisikia anaweza kujificha. Musa anatumwa na Mungu. Ambia Musa, nataka uende kwa Farao, kamwambie Mungu amenituma niondoe, niongoze hao watu waondoke Misri, warudi waende kwenye nchi yao ya Kanani. Lakini sikia Musa anamwambia nini Mungu? Kutoka sura 6 anza mstari wa 11 mpaka 12. Sikia Musa anamwambia nini Mungu alipomwambia nenda akawatoe wana wa Misri, nenda kwa Farao kamwambie Farao. Kutoka sura 6 mstari wa 11 na 12.
Biblia inasema, ingia ndani ukaseme na Farao.
Ingia ndani ukaseme na Farao mfalme wa Misri,
mfalme wa Misri, ili awape ruhusa wana wa Israeli watoke nchi yake. Musa akanena mbele ya Bwana akasema, tazama hao wana wa Israeli hawakunisikiliza mimi. Basi huyo Farao atanisikilizaje mimi niliye na midomo isiyo tohara?
Natumwa kwa mfalme. Umezoea tu kuongea mambo ya ajabu ajabu. Midomo yako haijawa na tohara. Natumwa kwa Mama Samia. Nenda kamwambie Mama Samia 1 2 3. Inabidi kwanza uanze kujihoji. Hii midomo yangu ina tohara? Kama tu watu unaokaa nao hawakuamini, je, ukienda kwa mfalme atakuelewa na midomo yako hiyo michafu? Musa anamuuliza Mungu, kama Waisraeli tu hawanielewi na hawanisikilizi, je, nikienda kwa mfalme Farao na midomo yangu isiyo tohara hii atanisikia? Kumbe hata midomo yetu nayo inatakiwa ifanyeje? Fanywe tohara. Ijue maneno ya kuchuja, kuongea neno gani napaswa kuliongea wapi na neno gani napaswa kuliongea wapi. Soma hapo hapo, shuka chini 29-30 wanasemaje?
Mstari wa 29 Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa akasema, mimi ni Bwana. Mwambie Farao mfalme wa Misri maneno yote nikuambiayo. Musa akanena mbele ya Bwana, mimi ni mtu mwenye midomo isiyo tohara, Farao atanisikilizaje?
Bado anaona midomo yake haimpi amani. Pamoja na Mungu anamsisitizia, nenda kamwambie Farao maneno yote niliyokuambia. Bado Musa anasema midomo yangu hii haina tohara, hata nisikiliza? Je, wewe unapoenda mbele za Mungu, kama Musa alikuwa anaogopa tu kwenda mbele ya Farao, mfalme tu binadamu, je, wewe unapoenda mbele ya Mungu kumwomba kitu, umetafakari midomo yako ina tohara? Umetafakari? Umetafakari?
Umetafakari? Au unaenda tu unafika unabwabwaja tu unasema sema tu ili mradi umesema? Unasema sema tu. Musa alikuwa anajichunguza, anatumwa na Mungu, nenda kwa Farao, mwambie Bwana Mungu amesema. Na haya maneno sio unazungumza yako. Bwana akamwambia Musa, akasema mimi ni Bwana, mwambie Farao mfalme wa Misri maneno yote nikwambiayo. Lakini Musa anamwambia Mungu, mimi ni mtu mwenye midomo isiyo tohara, Farao atanisikilizaje? Farao atanisikilizaje? Je, wewe leo itokee unatumwa kwenda kwa waziri mkuu, peleka ujumbe wa Betania. Betania tunakutuma, nenda kwa waziri mkuu, kamwambie tunamhitaji mahali hapa au tuna harambee. Je, midomo yako ina tohara? Umeichunguza? Unastahili? Naomba tumalize na somo moja alafu tutaomba. Leo tunataka tuombe tu. Yeremia 4 mstari wa 4. Yeremia 4 mstari wa 4.
Biblia inasema, jitahirini kwa Bwana, mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
Rudia tena.
Jitahirini kwa Bwana, mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ghadhabu yangu isije ikatoka katika moto, kama moto ikawaka hata mtu asiweze kuizima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu.
Jitahirini kwa Bwana, mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima. Mioyo yetu inahitaji tohara. Wanadamu tumekuwa na mawazo ya ajabu kabisa. Tumekuwa na mawazo ambayo hata nilizungumza hapa kwamba yani hata shetani mwenyewe anatuogopa. Shetani anatuogopa. Na kipindi hiki cha uchaguzi tunahitaji sana tuombee mioyo yetu itahiriwe. Kipindi hiki cha uchaguzi, mwaka huu na mwakani, tunahitaji sana kuombea Tanzania na kuombea watu wageuzwe mioyo, mioyo itahiriwe. Kwa sababu kuna watu sasa hivi wanatafuta uongozi kwa jinsi itakavyokuwa. Yaani wanakuambia iwe jua iwe mvua, wanataka lazima wawe viongozi. Na tukio la ajabu sana limetokea Bukoba. Ajabu kabisa. Na haya matukio mara nyingi huwa yanatokea wakati wa chaguzi. Watu wameenda nyumbani kwa mama mwenye mtoto albino, Kagonga mlango wakiwa wanahitaji msaada. Mama wa watu katoka, ile ametoka tu nje hivyo akamkaba. Mkaba yule mama, wakaingia ndani wakabeba yule mtoto. Wakaondoka naye. Mtoto amekuja kupatikana juzi, washamnyofoa viungo. Muua mtoto. Kisa mtu anataka akagombee nafasi fulani ashinde. Anadanganywa kwamba akichukua ulimi wa albino, akichukua kucha za albino, sio akichukua figo ya albino, basi atakuwa kiongozi. Asema tutahiri mioyo yetu ili hasira ya Bwana isije ikawaka juu yetu. Na anasema hiyo hasira ikiwaka hakuna awezaye kuzima. Kwa matendo kama haya tunahitaji uwepo wa Mungu ndani ya mioyo yetu, aweze kuigeuza mioyo yetu, aweze kuitahiri mioyo yetu. La sivyo mauaji yanayoendelea kutokea sijui kuanzia sasa mpaka mwakani. Naomba tusimame. Tunahitaji kuongea na Mungu. Tunahitaji baraka za Mungu alizomwahidi au alizoziishi Ibrahim, Isaka na Yakobo. Tunazihitaji. Lakini Mungu anasema ni lazima tufanye tohara ya mioyo yetu. Ni lazima tukubali mioyo yetu Mungu aigeuze. Ni lazima ili kuyafikia yale, ni lazima tukubali mioyo yetu igeuzwe. Twende mbele za Mungu. Kila mmoja aombe. Mwambie Mungu, niko tayari kuishi zile baraka, lakini naomba ugeuze moyo wangu. Naomba tohara ya moyo wangu ili niondoe shingo ngumu, ili moyo wangu kaweze kupokea, ili niweze kupokea yale ambayo uliyoahidi baba zetu. Naomba Baba utahiri moyo wangu. Nyosha mkono wako, anza kuomba. Anza kupaza sauti, mwambie Baba, niko mahali hapa. Kama Musa alijitathmini, ulipomtuma ukamwambia Baba, mimi midomo yangu ni michafu, midomo yangu haina tohara, nitasema nini mbele ya Farao?
Baba, tuko mbele zako jioni ya leo, mtakatifu wa amani, Mungu unaishi.
Nasi tuko mahali hapa.
Baba, tumelisikia neno lako jioni ya leo, mtakatifu amani, maana umesema kwamba ulituma neno lako na kututoa katika maangamizo yetu.
Asante Mungu wetu.
E Bwana, tunahitaji rehema mikononi mwako, mfalme amani. Tunaomba rehema katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana. Tunahitaji uturehemu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninaomba ukapata kumrehemu kila mmoja mmoja aliyesikia neno hili Bwana. Wewe ni Mungu unayetupenda e Bwana. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunahitaji e Bwana ukapata kuturehemu kuanzia sasa. Mtakatifu wa amani, tunahitaji rehema zako. Tunaomba ukapata kuturehemu kuanzia sasa, mfalme amani. Yawezekana tumetamka mambo ambayo hayakupasa tutamke e Bwana. Tunahitaji rehema katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukapata kuturehemu kuanzia sasa, mfalme amani. Tunaomba toba e Bwana jioni ya leo, mtakatifu amani. Tunahitaji umrehemu kila moja moja, mfalme amani. Tunakupazia sauti yako e Mungu unayeishi. Tunaomba Bwana ukapata kumrehemu kila moja moja katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mfalme amani katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunahitaji rehema zako mfalme wa amani. Jioni ya leo mtakatifu unayeishi Bwana. Tazama tumetamka maneno ambayo hayafai. Tunahitaji Bwana rehema zako katika jina la Yesu. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila moja moja mtakatifu amani. Baba, tazama tuko mbele za uso wako mtakatifu ishe milele. Tunahitaji rehema zako mfalme wa amani.
Tunahitaji mioyo yetu e Bwana ikapata kutahiriwa tena, mfalme amani. Tuweze kuisikia sauti yako tena e Bwana. Tuweze kuisikia tena maonyo yako e Bwana. Maana Bwana Yesu umetupenda upeo mpaka unaweza kutuonya jioni ya leo, mtakatifu amani. Tunahitaji mfalme amani ukapata kuturehemu katika jina la Yesu. Tunahitaji rehema zako mfalme amani e Bwana. Tunahitaji rehema zako e Bwana. Tunahitaji toba mfalme amani. Tunaomba toba kama wana Bethania mfalme wa amani.
Asante Mungu wetu.
Tunaomba toba kama wana Bethania mfalme wa amani. Tunahitaji toba jioni ya leo mtakatifu wa amani. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza mfalme wa amani. Bwana Yesu, tumelisikia neno lako leo likituonya e Bwana, likitukemea e Bwana. Tazama tuko mbele zako, tunahitaji rehema. Tunahitaji rehema mfalme wa amani. Tunahitaji rehema na kibali mbele za uso wako. Yawezekana maombi yetu yalikuwa yasikiwi kwa kuwa mioyo yetu haijafanywa tohara. Tunahitaji utupe roho ya unyenyekevu. Tunahitaji utupe roho ya hekima. Tunahitaji utupe roho ya toba mfalme wa amani. Tujitambue pale tunapokuwa tunazungumza na watu. Mfalme wa amani unayeishi, mfalme wa amani. Tunahitaji mfalme wa amani jioni ya leo mtakatifu wa amani. Urehemu watu wako jioni ya leo. Umrehemu kila mmoja mmoja Bwana. Tazama tuko mbele za uso wako mfalme wa amani. Yawezekana Bwana maombi mengine yalikuwa yasikiwi kwa sababu Jehova tumekuwa tukizungumza maneno tofauti mfalme wa amani. Ninaomba rehema Bwana. Ninahitaji rehema katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji rehema kama wana Bethania mfalme wa amani. Mrehemu kila mmoja mmoja jioni ya leo Bwana. Rehemu kila mmoja mmoja mfalme wa amani. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tumelisikia neno lako jioni ya leo Bwana.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Asante Mungu wetu.
Baba, tazama tuko mbele zako. Tunahitaji rehema zako jioni ya leo Bwana.
Asante Mungu wetu.
Uturehemu e Bwana. Rehemu kila mmoja mmoja katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Mrehemu kila mmoja mmoja katika jina la Yesu.
Yes.
Turehemu e Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba rehema zako jioni ya leo. Tunahitaji rehema zako jioni ya leo mtakatifu amani.
Asante Mungu wetu.
Mioyo yetu inawezekana iligeuzwa na shetani pasipo kujua. Bwana, tuko mbele za uso wako mfalme wa amani. Baba, tazama tuko mbele zako mfalme wa amani jioni ya leo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana. Mrehemu dada yule Bwana, mrehemu baba yule Bwana, mrehemu kijana yule Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, uturehemu jioni ya leo mtakatifu amani.
Asante Mungu wetu.
Tunaomba toba mfalme amani. Tumekuwa sio wanyenyekevu, tumekuwa sio wanyenyekevu kwa viongozi wanaotuongoza. Jehova mfalme amani, tunahitaji rehema kwa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji rehema zako mfalme amani. Tunaomba rehema zako katika jina la Yesu. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana.
Asante Mungu wetu.
Mrehemu kila mmoja mmoja.
Asante Yesu.
Baba, tuko mbele zako, tunaomba rehema jioni ya leo.
Asante Mungu wetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Asante Baba, kwa jina la Yesu.
Yawezekana tulikuwa tunaitafuta sauti yako mfalme amani.
Ndio.
Yawezekana sauti yako ipo kwa viongozi wetu.
Asante Mungu wetu.
Katika jina la Yesu Kristo tunahitaji rehema zako jioni ya leo.
Asante jina la Yesu.
Tunahitaji mfalme wa amani. Mioyo yetu e Bwana, tumelisikia neno lako leo, ikapata kufanyiwa tohara tena na upya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Asante Mungu wetu. Asante Yesu. Asante Baba.
Baba, tazama tuko mbele zako, tunashindwa kufikia hatima zetu mfalme amani, kwa sababu tu mioyo yetu haijafanywa tohara. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tunakugeukia tena wewe Jehova, tunaomba toba jioni ya leo mtakatifu amani. Baba, tazama mfalme amani, maisha yetu yamekuwa na mashaka mengi kwa sababu tu yawezekana tumekataa kuonywa. Maisha yetu yamekuwa na shida nyingi kwa sababu tu tumekataa kuonywa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, tumelisikia neno lako, limekuja kwa wakati sahihi, limekuja kutuponya roho zetu, limekuja kuokoa nafsi zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na utukufu na heshima mfalme wa amani. Tazama mfalme wa amani unayeishi Bwana, midomo yetu yawezekana imetuponza mengi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti hai, ninaomba Bwana utupe hekima namna ya kuweza kuzungumza. Ninaomba Bwana utupe hekima namna ya kuweza kuzungumza. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, tunahitaji hekima yako mfalme amani, hekima yako inayoishi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, mfalme amani. Tazama Bwana, tuko mbele za uso wako, tunahitaji toba yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Baba, tazama tuko mbele zako Bwana kama wana Bethania wote, tunahitaji rehema mfalme amani. Utufanyie tohara ya mioyo yetu, utufanyie tohara ya mioyo yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Ninaomba mfalme wa amani unaishi, ninaomba kwa ajili ya kila moja moja mfalme wa amani. Tazama tuko mbele za uso wako, tazama tuko mbele za uso wako e Bwana.
Jina la Yesu.
Tazama tumelisikia neno lako Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunahitaji rehema zako mfalme wa amani.
Asante Baba kwa sababu ya upendo wako. Kwa jina la Yesu.
Mrehemu kila moja moja Bwana. Endelea kumimina moyo wako kwa Mungu.
Baba, tengeneza mioyo yetu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, mfalme amani. Tazama tuko mbele za uso wako mfalme amani.
Baba, tengeneza mioyo yetu.
E Bwana, tazama.
Baba, igeuze mioyo yetu.
Oh, sante Yesu.
Geuza moyo wa kila moja moja katika jina la Yesu Kristo.
Baba, geuza mioyo yetu. Nahitaji ugeuze mioyo yetu, tukakupende wewe, tukakupende kwa mioyo yetu, kwa nguvu zetu zote, ili Baba tukujue wewe, ili Baba tukupende wewe,
Oh mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tugeuze Bwana, tunakuhitaji. Tunahitaji tushike sheria zako. Tunahitaji tushike matendo yako makuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tazama tuko mbele zako jioni ya leo, mtakatifu amani.
kwa jina la Yesu.
Mioyo yetu Bwana ilikuwa mbali na wewe mfalme amani.
Baba, geuza mioyo yetu.
Ilikuwa mbali na wewe Bwana. Mioyo yetu ilikuwa mbali na sheria yako.
Baba, geuza mioyo yetu.
Tazama tuko mbele za uso wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Baba, tahiri midomo yetu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza, mfalme amani.
Baba, tahiri midomo yetu,
Tazama tuko mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
ikawe ni midomo ya kunena mema, ikawe ni midomo ya kunena mema.
Asante Bwana kwa kuwa umetuonya jioni ya leo.
Midomo yetu ikatamke maneno yanayostahili.
Oshandarabaseterebo shitarababa.
Midomo yetu iwe ni kwa ajili ya Injili.
Oshekerebo sindarababa seterebos.
Midomo yetu iwe ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Midomo yetu ikaweze kunena maneno yanayostahili.
Tuko mbele za uso wako mfalme amani.
Mioyo yetu siku zote ikawaze yaliyo mema.
Bwana, tuko mbele zako. Asante Jehova.
Baba, tukaweze kuwaza yaliyo yako Mungu. Baba, mioyo yetu ikakuelekea wewe.
Asante Yesu.
Mawazo yetu ya mioyo yetu Baba kaibadilishe.
Asante Bwana. Yes Bwana.
Isiwaze ujinga, isiwaze upumbavu. Na midomo yetu ikaweze kuigeuza, ili Baba tukaweze kunena mema.
Asante Bwana. Asante Bwana. Osherebo sitarababa seterebo.
Midomo hii umetupa Baba ikaweze kwa ajili ya kunena mambo ya utukufu wako, ikaweze kunena yale ambayo Baba anakustahili.
Asante Bwana.
Mungu wetu tunasema asante.
Asante Bwana.
Asante kwa sababu neno lako limekuja ili liweze kutubadilisha, ili liweze kutubadilisha.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Wakati mwingine tuliongea upumbavu, wakati mwingine tuliongea maneno ya kukuchukiza. Ndio maana Baba unashindwa kutimiza.
Asante Yesu.
Wakati mwingine tumekuchukiza kwa sababu ya maneno yetu. Baba katubariki sasa. Baba badilisha mioyo yetu. Baba badilisha maneno yetu.
Asante Bwana.
Mungu tukuelekee wewe.
Asante Bwana.
Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kupaza sauti na wewe unaendelea kuomba, wewe ambao unahitaji kuombewa, umekuja hapo ukiwa na udhaifu, pita mbele tuendelee kukuombea, na wakati watumishi wa Mungu wanaendelea kuomba.
Baba, tuko mbele zako jioni ya leo, mfalme amani.
Asante Mungu wetu.
Tunaomba utugeuze mioyo yetu, mfalme amani unaishi.
Asante Mungu.
Baba, tazama tuko mbele zako, mfalme amani.
Asante.
Ninaomba Bwana ukapate kutugeuza mioyo yetu jioni ya leo.
Ndio.
Geuza moyo wa kila moja moja katika jina la Yesu Kristo. Geuza moyo wa kila moja moja Bwana, upate kukuelekea wewe. Upate kukuelekea wewe Jehova jioni ya leo, mtakatifu amani. Tuweze kushika sheria zako. Tuweze kushika sheria zako katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus. Baba, tazama tuko mbele zako. Tunaomba rehema jioni ya leo, mtakatifu amani. Geuza mioyo yetu e Bwana. Geuza nafsi ya kila moja moja. Igeuze mioyo yetu jioni ya leo, mtakatifu amani. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Mungu kaingilie kati kwa kila moja moja. Tazama tuko mbele zako Bwana. Kwako ndiko kwenye msaada, kwako ndiko kwenye huruma, kwako ndiko kwenye rehema Bwana. Tuko mbele zako jioni ya leo. Tunahitaji kukugeukia wewe tena Bwana. Baba, tuko mbele zako. Tunahitaji mioyo yetu iweze kushika sheria zako, iweze kushika hukumu yako, kwa maana kila mmoja Bwana anakuhitaji wewe kwenye maisha yako. Tunakuhitaji Bwana jioni ya leo, mtakatifu amani. Baba wa utukufu naishi, tunahitaji rehema zako zipite kwa kila moja moja, mtakatifu amani. Baba, tazama miko mbele za uso wako. Vinywa vyetu Bwana vimekuwa vichafu mbele zako. Vinywa vyetu vimekuwa vikiongea maneno yaliyo kinyume. Baba, tazama tuko mbele zako. Mtakatifu amani, tugeuze jioni ya leo, mtakatifu amani. Roho ya mazoea iondoke katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mazoea iondoke katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba utukufu, Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana, tunakuhitaji Bwana. Gusa mioyo yetu leo. Gusa mioyo yetu Bwana. Gusa mioyo yetu Bwana. Tuko mbele zako. Tunakuhitaji Jehova. Jioni ya leo, mtakatifu amani, Sikia sauti yako, maana unapendezwa na kweli iliyo ndani ya mioyo yetu. Oh Jesus. Baba, tazama tuko mbele zako, tunakuhitaji e Bwana. Jioni ya leo, mtakatifu amani, bila wewe sisi hatuwezi chochote. Tunahitaji kuwezeshwa na wewe, maana umesema kwamba tumekatwa kwa maneno ya vinywa vyetu wenyewe. Umetupa vinywa vyetu kwa ajili ya kuweza kutamka baraka. Baada ya kutamka baraka, tunatamka laana. E Bwana, tunahitaji rehema zako, tunahitaji utusamehe Bwana. Tunarudi tena, turehemu, sisi ni wanao. Tunakuhitaji Bwana. Tazama tuko mbele za uso wako, tunaomba rehema ya mfalme amani. Ninaomba rehema kwa kila moja moja. Tunahitaji rehema zako jioni ya leo, mtakatifu amani. Tunahitaji uwezesho wako Mungu wangu, Bwana wangu, niko mbele za uso wako. Tunahitaji rehema zako. Oh Jehova, bila wewe sisi hatuwezi chochote. Baba, katika jina la Yesu, tunahitaji rehema zako mfalme wa amani. Tunaomba rehema zako Bwana. Umetutenga mbali na uso wako kwa ajili ya vinywa vyetu. Tumekutenda dhambi kwa sababu ya vinywa vyetu. Tunahitaji utusamehe, tunahitaji uturehemu, tunahitaji usamehe. Tusamehe kama wana Bethania wote Bwana. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Yawezekana tumetamka maneno potofu ya kuwakwaza watu. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako Bwana. Oh Bwana, tuko mbele za uso wako, tunahitaji rehema zako Baba, katika jina la Yesu. Elishadai. Oh shatarabaseterebos. E Bwana, tuko mbele zako, tunahitaji rehema zako mfalme wa amani. Rehemu kila moja moja jioni ya leo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, tazama tuko mbele zako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo Bwana. Tazama niko mbele zako Bwana, ninahitaji rehema zako kwa kila moja moja. Tunakupazia sauti jioni ya leo, tunahitaji rehema zako mfalme wa amani. Pokea sifa na utukufu na heshima. Asante Mungu, asante Bwana kwa ajili ya rehema zako. Asante Yesu Kristo. Thank you Jesus. Asante kwa rehema zako. Asante kwa neema yako Bwana. Asante Bwana. Asante kwa uweza wako. Asante Jehova. Asante Bwana. Bila wewe sisi hatuwezi chochote. Tunakuhitaji. Asante Bwana. Asante Bwana. Nasema ulituma neno lako na kututoa katika maangamizo yetu. Na neno lako huwa halirudi bure mpaka limeatimiza yale mambo ambayo umelituma. Pokea sifa na utukufu na heshima.
Kibali chako Bwana kiendelee kuwa pamoja nasi. Jesus name.
Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako.